PC Joseph alimpiga risasi mwenzake.
Akiongea na wanahabari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Lindi amesema tukio hilo limetokea mnamo tarehe 8 mwezi wa 12 2021, askari hao wakiwa Lindo eneo la benki ya CRDB, na mtuhumiwa atafikishwa mahakamani wakati wowote kuanzia sasa.
Askari namba H 2324 PC Joseph alimpiga risasi mwenzake aliyekuwa naye lindoni namba J 1752 PC Onesimo, na risasi hiyo ikamjeruhi, na wakati anakimbizwa hospitali Muhimbili, askari huyu alipoteza maisha. Chanzo cha tukio hili, uchunguzi wa kina unaendelea ili kupata sababu ya msingi iliyotokana. Kwa hiyo sababu ya msingi ya tukio hili ni ile itakayotokana na uchunguzi unaoendelea.
Katika hatua nyingine, dawati la jinsia na watoto polisi mkoa wa Lindi likishirikiana na mtandao wa polisi wanawake katika kuadhimisha kilele cha siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya watoto na wanawake wametembelea hospitali ya Nyangao na kugawa zawadi mbalimbali, huku changamoto kubwa ya jamii ni ukosefu wa elimu dhidi ya ukatili wa kijinsia.
Kwa kweli elimu kama elimu inahitaji iongezeke sana sana kwenye jamii. Ehe, inabidi elimu iongezeke sana, jamii ifahamu kwanza nini maana ya ukatili, ni kitu gani ukifanyiwa ni ukatili. Maana mwingine anaweza akafanyiwa na asijue kama huo ni aliofanyiwa ni ukatili wa kijinsia akakaa kimya.
Jinsi tunavyonyanyaswa wanawake na haipendezi. Kwa hiyo wanawake inabidi tusaidiwe jinsi inavyokwenda kuelekea, tusinyanyasike na waume zetu.
Yameongezeka, lakini sio kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu takwimu ya mwaka jana tofauti na mwaka huu, kwa sababu kutoka Januari mpaka Oktoba kwa kesi za ukatili na kesi 83 ambazo yani hizo ndo nimepata yani ushindi mahakamani, yani ambazo tumefikisha mahakamani, lakini ambazo hatujafika mahakamani ni chache.
Zawadi zilizogawiwa katika hospitali hiyo ni taulo za kike, sabuni, mafuta, dawa za meno na miswaki. Josephine Kibiriti, Star TV.